Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Mr. Konde Boy, Kondegang, Harmonize mwenyewe. Sasa kama unakumbuka juzi kati hapa Harmonize alisaini mkataba mnono kabisa na amekuwa brand ambassador wa CRDB Bank. Unaambiwa popote inatiki, na kiukweli ni dili nono sana, miongoni mwa madili manono ambayo Harmonize amesign baada ya kutoka WCB, na kila mmoja alimpongeza kwa hatua hiyo kubwa ambayo ameweza kuipiga. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo tumeelezwa yanahusiana na ubalozi wa Harmonize kwa kuweza kunyakua dili hili la CRDB Bank. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo viko nyuma ya ubalozi huu, lakini pia tukaambiwa kwamba unajua lile dili la Harmonize halikuwa dili la Harmonize, lilikuwa ni dili la Alikiba. Mimi nikasema dili la Alikiba kiaje tena? Ndo tukawa tumeweza kupatiwa habari. Nikasema si mbaya tuweze kujuzana hichi ambacho tumeweza kuelezwa, nawe pia uweze kukijua kwa nini lilikuwa dili la Alikiba na hatimaye likawa dili la Harmonize. Lakini imekuwa ni fursa kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema kwamba mbona baada ya Harmonize kutoka Wasafi ndo amekuwa akipata madili. Ni kweli Diamond Platnumz amekuwa akiwabania wasanii wake kuweza kupata fursa za kuwa mabalozi wa makampuni tofauti tofauti. Hili ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Nikasema si mbaya nije pia nalo tupige story mbili tatu tuweze kueleweshana kwa namna moja ama nyingine. Tukianza na issue ya Harmonize kuwa balozi wa CRDB Bank, ni hatua kubwa sana ambayo ameipiga kiukweli. Unajua kama msanii anapokuwa ametengeneza jina, kwa sababu msanii anaanza kutengeneza jina, ametoa ngoma ya kwanza, ngoma ya pili, vitu vimefanya vizuri sokoni, kuna baadhi ya kampuni tofauti tofauti zitaanza kumuona na kuweza kutumia jina lake, kwa sababu kampuni inapomfuata msanii kuwa brand ambassador ni kwa ajili ya ule ushawishi wake, anaweza akashawishi either bidhaa yao ikaweza kwenda haraka sokoni, au kama ni promotion ikaweza kutiki. Si unaona ambavyo Harmonize amekuwa sasa hivi brand ambassador wa CRDB. Watu ambao tunatumia CRDB tunaweza kujua kwamba kumbe popote inatiki bwana, ni ngoja na mimi nitumie CRDB. Si unajua Harmonize anaitangaza, unaona? Kwa hiyo ndo maana makampuni yamekuwa yakiwekeza kwa wasanii, kwa sababu ni hatua kubwa ambayo wasanii waga wanawavusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kulingana na ile promotion ambayo msanii ataweza kufanyia kampuni husika. Kwa hiyo tulivyoona Harmonize amesign deal la CRDB Bank, kila mmoja alikuwa happy kwa watu ambao wamekuwa wakimsupport na kusema kwamba miongoni mwa hatua ambazo Harmonize amezipiga kwa mwaka 2020, hii ni hatua kubwa sana ambayo tunapaswa tumpongeze, lakini pia tupongeze management yake. Kwa taarifa ambazo nyepesi nyepesi tumepenyezewa, tukaambiwa kwamba mkataba wa Harmonize hauko chini ya milioni 200. Si haba, unajua, si pesa ndogo, usichukulie poa, ni pesa nyingi sana. Yaani mkataba wake hauko chini ya milioni 200, uko kuanzia milioni 200 kwenda mbele. Da, kuna watu tukisikia milioni 200 hadi mate yanatutoka, kwa sababu hata milioni moja tu wengine hatujai kushika, au nasema uongo ndugu zangu? Lakini sasa unasikia kwamba msanii amesaini mkataba wa milioni 200. Ni hatua kubwa sana ambayo anakuwa ameipiga, lakini tukumbuke kwamba Harmonize anasaini mkataba huu kupitia jina lake la Tembo. Kumbe kuna umuhimu unapokuwa unajipa nickname, uchague nickname yenye manufaa kwako, ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza kukuingizia mtonyo kwa siku za hapo baadaye. Anaitwa Tembo siku hizi, na CRDB wamekuwa na Tembo Mastercard muda mrefu, lakini walikuwa wanatamani kumpata Tembo ambaye anaweza kuitumia vizuri ile Tembo Mastercard na akaweza kuitangaza popote pale. Hatimaye akapatikana Harmonize. Sasa ilikuwaje tukaambiwa kwamba lilikuwa ni dili la Alikiba na hatimaye limemfikia Harmonize? Ili dili lilikuwa la Alikiba kwa mujibu wa mpenyeza habari ambaye ametupatia, anasema ni kwamba wao kampuni waliamua kumfuata Alikiba na management yake, wakamwambia tunahitaji uwe balozi wa kampuni yetu, tuna huduma hii na hii tunataka kuipromote, tunaileta sokoni ukiwa kama balozi. Na kwa sababu si unafahamu Alikiba pia alikuwa anatumia Tembo, na ndio maana hata Harmonize alivyojiita Tembo, watu tofauti tofauti wakamwambia Harmonize utamkosea Alikiba, Alikiba ni Tembo since way back, wewe umeanza juzi tu, lakini Alikiba ni kitambo, tunafahamu kwamba anatumia nickname ya Tembo, na hata kuna picha alikuwa akizipiga anapiga akiwa na Tembo. Na kipindi hicho Alikiba amekuwa Tembo, ameanza kutumia nickname ya Tembo. Tunakumbuka maliasili na utalii walikuwa wakimtumia, akawa anatangaza vivutio vya Tanzania na nje ya Tanzania. Kama Kumbuka kuna project moja waliifanya, alikuja, alikuwa ni nani yule? Alikuwa ni Chris Brown. Walifanya project, yes, na kipindi hicho Alikiba alikuwa ni balozi wa utalii tena kwa Afrika kabisa. Kwa hiyo kile kitu kikubwa sana kana anatumia hiyo nickname ya Tembo. Sasa walivyomfuata Alikiba, si unajua tena kila mmoja ana pesa ambayo anahitaji aiingize kupitia ubalozi, either biashara, either kwenda kufanya show. Sasa kwa Alikiba pesa ambayo alikuwa anataka kupewa kwa upande wake ikaonekana kama yeye hajaridhika nayo, ni pesa ndogo. Akamwambia mimi pesa siwezi kuchukua, cha kufanya nyinyi mfanyeje? Nendeni mkaongeze. Kama mtakuwa ridhaa kuongeza mtafanya kazi na mimi, kama mtaona ndo pesa ambayo mnahitaji kuitoa siwezi kufanya kazi na nyinyi. Kwa hiyo kama mtaongeza karibuni. Wao wakaona da, sasa tuongeze zaidi ya hapa tulipo, tuongeze kiasi gani? Alafu uchumi unajua unakuwa umeyumba. Kwa hiyo Alikiba kama ametolea nje lile dili. Baada ya Alikiba kutolea nje lile dili, Harmonize na management, kwa hiyo akawa ameambiwa basi kuna pesa ambayo haiko chini ya milioni 200 wala haizidi mbali sana na milioni 200. Kwa hiyo akasema unaweza ukachukua, akasema yes, naweza nikachukua. Kwa ndio ikawa imechukuliwa, Harmonize akawa amesaini, hatimaye akaweza kuingia hapo kwa mujibu wa mtoa habari namna ambavyo alikuwa akitupenyezea. Lakini mambo yamekuwa mengi sana, tukaambiwa kwamba kumbe waliotoa habari hii ni wale watoto wa Alikiba walioondoka ambao ni Chid na Kili, na tayari kwa taarifa ambazo zimekuwa zikizungumzika katika mitandao kwamba wametoka kwa Alikiba wanaenda Konde Gang. Kwa hiyo walijua kabisa pia hilo dili na ndio maana waliamua kulivujisha mapema. Niliona ilikuwa ni statement ya meneja wa Harmonize Mr. Sebastian Ndege maarufu kwa jina la Jembe ni Jembe. Alisema kipindi anaanza kumsimamia Harmonize, baadhi ya watu walikuwa wakisema kwamba Jembe atampoteza Harmonize, Jembe anampotezea muda, toka lini Jembe alianzisha kitu alafu kikatiki, sijui inakuaje. Lakini mwisho siku akasema tunadhani mmeanza kuona matunda yake. Ni kweli hapa nampoteza au ndo nampeleka katika njia iliyonyooka? Kipindi Harmonize yuko Wasafi ilikuwa ni ngumu kuona amekuwa brand ambassador wa makampuni tofauti tofauti, na hii ni kwa wasanii wote wa Wasafi. Tunaona Simba peke yake ndo amekuwa akipata ubalozi wa kampuni tofauti tofauti, mpaka baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba Diamond Platnumz ana ubinafsi, amekuwa yeye mwenyewe ndo anataka awe balozi, lakini vijana wake hataki waweze kupenya kuweza kuwa mabalozi wa makampuni tofauti tofauti. Aidha ni mikataba inawafunga au ni nini ambacho kinaendelea, miongoni mwa maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza sana. Tunafahamu Diamond Platnumz ni brand ambassador wa kampuni tofauti tofauti, ni brand ambassador wa Pepsi, ni brand ambassador wa ile sabuni ya kufulia ya unga inaitwa Nice One, ni balozi pia wa Parmech, michezo ya kubet, lakini pia ni balozi wa Cool Paints, rangi za kupaka katika majumba yetu. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo amekuwa balozi wa makampuni tofauti tofauti, lakini hujasikia Rayvanny labda ni balozi wa kitu fulani, sijui Mbosso, sijui Lava Lava, umeona? Kwa hiyo watu wanakuwa wanasema kwamba yani kuna kama upendeleo fulani unapatikana, na ndio maana Harmonize alivyotoka tu WCB tukawaona Sayona Twist hawa hapo ni brand ambassador wa Sayona Twist, lakini pia sasa hivi tumemwona amekuwa brand ambassador wa CRDB Bank. Baadhi ya wajuzi wanasema kwamba ukiwa pale Wasafi ni ngumu sana kuweza kupata ubalozi wa makampuni tofauti tofauti, itaishia kwa boss peke yake, kitu ambacho Diamond Platnumz amekuwa kikikataa. Anasema kwamba hawezi kumzuia mtu kwa sababu sio kwamba mkataba wake eti unamfunga, eti kuna mikataba wamesaini fulani asiweze kupata dili hili, fulani asiweze kupata dili hili. Ni kitu ambacho hakipo, sema tu ni process mtu kufikia hatua hiyo. Na sikufichi, unajua mtu kufikia hatua kubwa kama hiyo ni kwa sababu jina umelitangaza na ushawishi wako katika jamii. Diamond Platnumz ana ushawishi mkubwa sana, namna ambavyo amekuwa akitumia jina lake ni kwa upana, na ndio maana makampuni tofauti tofauti yamekuwa yakimfuata, kwa sababu Diamond akiachia ngoma leo tunaona ndani ya masaa mangapi iko trending, ina views wengi, inazungumzika kila kona. Kwa hiyo hata wale wenye makampuni wanajua wakimfuata, let's say amekuwa balozi wa Nice One, watu watataka kutumia sabuni ambayo anaitangaza Diamond Platnumz, aifulie aone ina utofauti gani, na namna ambavyo amekuwa akitoa challenge kwamba ukifulia sabuni mimi nitakupa hichi na hichi, nitakuposti, na watu wanapenda kupostiwa, au ukinani, let's say labda ukinywa Pepsi mimi nakuposti, ukifanya hivi. Kwa hiyo ile kitu inakuwa inaleta hamasa kwa mashabiki, na ndio maana makampuni tofauti tofauti yamekuwa yakiwafuata wasanii ambao wamekuwa wana hamasa pia katika jamii ili kuweza kutangaza bidhaa zao. Kwa hiyo kwa Harmonize ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tukaambiwa kwamba dili lilikuwa ni la Alikiba, lakini dili limeangukia kwa Harmonize. Sasa da, mambo ni mengi lakini muda hautoshi. Inasemekana, lakini ni taarifa ambayo tumepenyezewa, tukasema si mbaya tuje tuipigie story kwa namna moja ama nyingine, tuweze kujuzana kwa hichi ambacho tumeweza kufahamishwa. Lakini tukizungumzia kwenye upande wa Harmonize tu kuwa balozi, wewe unaizungumziaje? Kwa sababu ni hatua kubwa sana ambayo ameipiga, Na huko nyuma hatukuona ameweza kupata hatua hii. Wao unaizungumziaje? Yani namna ambavyo Harmonize amekuwa balozi, namna ambavyo anajitoa sasa hivi, na watu wanasema kwamba Harmonize, na wewe basi hata ujitolee tuone sasa hivi basi umetoa shilingi kadhaa kwa ajili ya kuchangia corona. Juzi tu umelamba dili nono kutoka CRDB, basi utoe katika sehemu ya kile ambacho umekipata kutoka CRDB, basi uweze kuchangia corona, uweze kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiweza kucomment katika baadhi ya posti zake anazoposti na kumshauri kwamba jitoe kidogo. Unajua kutoa ni moyo si utajiri. Yaweza kuwa alichokipata labda kimeshaenda katika hesabu zingine, lakini kama ambavyo unajua amekuwa akisema kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wametoka katika familia maskini na ataweza kujitoa kwa namna moja ama nyingine kusaidia watu kwa kile ambacho atapata. Kwa hiyo jamani, bado muda tunao, muda ni mwingi, pote pale ambapo tajaliwa atajitolea. Lakini taarifa ambayo mimi nilikuwa nimekuletea ni hiyo ya kukujuza kwamba kumbe dili lilikuwa ni la Alikiba, hatimaye dili likawa la Harmonize. Da, sema ndio hivyo, wanasema kuchangamka muda mwingine kunaweza kukupa fursa kwa namna moja ama nyingine ukaweza kunufaika. Yeye ameamua kuchangamkia fursa, na fursa siku zote ukiiona ifuate, usisubiri kufuate, ni ngumu fursa kukufuata wewe. Okay, drop your comment alafu mimi nitapita nayo. Kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.